Mpendwa mtazamaji wetu wa televisheni ya NYTV, siku ya leo nina jambo zuri la baraka sana. Naomba kwanza nijitambulishe kwako. Ninaitwa Mchungaji Crispin Madembwe. Mimi ni mwenyekiti wa kitengo hiki cha maombi kitaifa cha Tanzania Assemblies of God. Na katika mwezi huu tunalo jambo zuri sana la baraka ambalo nalileta kwako kuanzia tarehe 18 mwezi wa 7 hadi tarehe 22 tutakuwa na makambi mazuri sana ya maombi ambayo yanaitwa Upper Room Prayer Camp. Na labda niseme machache kidogo kwa sababu hii kitengo ni kipya na ndo tunaanza. Nilikuwa natamani kidogo nikupe jambo hili ili uweze kulielewa vizuri kwamba kitengo hiki maombi haya ya Prayer Room yameanza katika mtazamo huu. Nataka nikupe kitu kiamba angalau tuwe pamoja na uweze kuelewa vizuri jambo hili. Kuzaliwa kwa maono haya yametokana na matakwa ya mpango mkakati wa TAG na kuzaliwa kupitia kitengo hiki cha maombi. Kwa hiyo haya makambi ya Upper Room Prayer Camp sio kwamba yametokea tokea tu, hapana. Yamezaliwa kutokana na mpango mkakati. Kanisa letu tuna dira ya ambayo ya kanisa, na dira hii ya kanisa tunao mpango mkakati. Huu mpango mkakati ndio umezalisha kitu hiki, na baada ya kuzalisha kitu hiki pia basi kitengo ndio kimezalisha sasa jambo hili zuri la baraka ya maombi haya ya Upper Room Prayer Camp, yaani chumba cha juu. Na tunaposema chumba cha juu tunamaanisha kwamba siku ile wakati Yesu amefufuka, nafikiri mnakumbuka wengi mkisoma Biblia, aliwaambia wanafunzi wake wasitoke mjini, wakae chumba cha juu orofani mpaka wavikwe uwezo utokao juu. Sasa tunaona ya kwamba nguvu ya Mungu ilishuka mahali pale, na nguvu ya Mungu iliposhuka tunaona rasmi pale pale kanisa likazaliwa, Roho Mtakatifu akaopaleti kwa viwango vikubwa. Na sisi kwa sababu mpango mkakati huu ndani ya katika miaka 13 hii ya moto wa uamsho, tuna kitu kikubwa ambacho tunaenda nacho cha uamsho. Sasa tukaona kwamba uamsho hauwezi kwenda bila maombi, na ndio maana ukiangalia hata katika kifungu chetu ambacho kinazungumzia kuhusu swala zima la maombi, ukiangalia katika mpango mkakati ukurasa wa 89 utaona pale kuna kitu pale ambacho kinaelezea, sawa, inaelezea kuhusu masuala mazima ya mpango mkakati, ambapo pale pia kuhusu maombi sole, na pia pale pale unakuta kuna kitu kinafafanua. Kuna mambo matatu pia, sawa, sorry, kuna mambo matano: ibada, wanafunzi, agizo kuu, mifumo ya taasisi, uchumi na jamii. Sasa sisi pale katika eneo la kwanza la ibada, pale ndipo tunapozaa, kuna vitu vitatu tunatoa pale vya kuzingatia ambavyo ni vikubwa vitatu. Ndani ya vitu hivi tunazungumzia kuhusu inua kiwango cha nini? Cha maombi kanisani. Lakini la pili, fanya ibada zenye nini? Zenye moto na madhihirisho ya Roho Mtakatifu. Lakini ya tatu, imarisha ushirika na nini? Na umoja wa kanisa. Kwa hii inamtaka sasa kila mshirika aingie katika swala zima la nini? La maombi. Kwa hiyo maombi kwetu tumeweka kwamba ni kipaumbele kikubwa sana, pia mojawapo katika mambo haya katika ibada. Kwa hiyo maombi tumeweka jambo hili liweze kuleta uamsho mkubwa katika kanisa letu, na si katika kanisa letu, kwa sababu neno hili la maombi tunawakaribisha watu aina mbalimbali.
Tunatamani maombi yafanyike kwa kiwango kikubwa, na tunahitaji kuona kwamba katika maombi haya ambayo yatakufanyika katika nchi nzima, majimbo yote katika nchi yetu ya Tanzania, tutakuwa na makambi mengi, na haya ndani ya makambi basi kutakuwa kunafanyika maombi, makambi haya, na wawezeshaji wetu wapo tayari, wamejinoa tayari, wako na nguvu ya neno, nguvu za Mungu zipo kuwawezesha wote watakao kuwepo katika makambi haya. Kwa hiyo nakuomba sana katika makambi haya usikose, maana uko uweza na nguvu, iko mamlaka ya kimungu itatenda kazi, na tumejipanga sawasawa na tutamuona Mungu kwa namna pekee. Mimi namshukuru Mungu kwa maono haya ambayo Mungu ameweka ndani ya moyo wa baba yetu Askofu Mkuu. Hiki ni kitu cha pekee sana. Nataka niwaambieni ndugu zangu, kuna kitu kikubwa kinakwenda kulipuka. Kuna jambo kubwa linakwenda kufanyika, kwa sababu Mungu hawezi akaweka kitu ndani ya moyo baba yetu Askofu Mkuu kikaishia juu. Hapana, kuna mambo makubwa yanakwenda kuzaliwa, kuna vitu vikubwa vinakwenda kufanyika, kwa sababu mimi naamini katika maombi, maombi huwa siku zote yanafanya kazi, na kwa sababu tunaamini katika maombi haya tunamtaka Bwana na nguvu zake, na naamini kabisa tunakwenda kumuona Mungu kwa namna ya pekee sana. Na ndiyo maana katika makambi haya tumeyagawa katika maeneo makuu manne. Tutakuwa tuna maombi, tuna makambi ya kitaifa, na haya makambi ya kitaifa ambayo tunaita National Upper Room Prayer Center, na haya maombi haya pia yenyewe yatakuwa yanafanyika kitaifa kwa kitaifa. Lakini pia tutakuwa tuna maombi ya kijimbo, na yenyewe haya yanaitwa District Upper Room Prayer Camps. Haya na yenyewe yatafanyika. Lakini pia tutakuwa na maombi makambi ya kisection ambayo yenyewe yataitwa Sectional Upper Room Prayer Camps. Na haya nayo pia, yani tunatamani kila watu katika eneo lao waweze kuwa na maombi, waweze kufanya kile ambacho kinatakiwa katika swala la uamsho. Lakini pia jambo la mwisho la nne, yatakuwepo maombi ya makanisa ya mahali pamoja, ambayo yenyewe sasa haya maombi ya kanisa mahali pamoja yataitwa Church Upper Room Prayer Camps. Haya maombi na yenyewe pia ndani ya makanisa mahali pamoja, huko nako Bwana ataonekana. Na tumedhamiria ya kwamba katika kipindi hiki tumeanza na maombi haya ambayo yenyewe ni yale ya District Upper Room Prayer Camps, kwa maana kwamba kijimbo. Na ndio maana sasa tumekuja tumewatuma wawezeshaji wetu katika majimbo mbalimbali, na ndani ya haya majimbo sasa, katika kila jimbo safari hii ni mlipuko wa maombi, makambi ya maombi. Mungu atakuwa akionekana katika hayo maombi. Na tumesema tunamtaka Mungu na tunamtaka Mungu kweli kweli. Nikuombe, hebu chukua hatua, fika katika maombi haya. Mungu hatakuacha, Bwana hatakupungukia. Ninaamini kabisa Mungu atafanya mambo makubwa ambayo hujawahi kuyaona. Na ndio maana hata katika yale maombi pia tumeweka pia kipindi kizuri kila jioni ile saa 10 mpaka saa 12 tumeweka kipindi cha matendo makuu ya Mungu. Yaani hiki kipindi tumekitenga kitakuwa watu ni kufunguliwa magonjwa yao, watu wanafunguliwa matatizo yao, vitu mbalimbali vinavyogusa maisha yao ya kila mtu. Kwa hiyo haya maombi ya wawezeshaji wetu wataombea na wainjilisti wataombea, Mungu atatembea kwa namna pekee. Nguvu ya Mungu itawaponya watu, hata kama watu wana matatizo mbalimbali, una shida yote, wewe njoo. Sio una kansa, sio una chochote kile, ukimwi, yani una magonjwa yoyote, una shida yoyote, viwete, viziwi, vipofu na matatizo yoyote yale. Nataka nikwambie, huyu Mungu wetu hajawahi kushindwa. Mungu wetu atakuwa akitenda haya. Na tena mtasikia mengine live, mtasikia live kabisa kupitia NYTV. Utaona live kabisa mambo yakifanyika, na natukutie moyo. Kwa hiyo wewe, mwaliko huu na utoa kwako, hakikisha unakuja katika haya maombi. Mungu ni mwaminifu, atafanya kitu kikubwa kwa ajili yako. Lakini sio hivyo tu, wale ambao unahitaji Mungu akutendee miujiza katika hiyo saa ya saa 10, haya ni katika nchi yote, yani kila jimbo, yani mahali popote unaponisikia, katika mikoa yote, mikoa yote, sawa sawa, Katika mikoa, nataka nikwambie, katika haya majimbo tumeweka hicho kipindi pia. Kwa hiyo usiseme labda hii kitu kiko mahali fulani tu, labda ni Dar es Salaam tu au ni Mbeya tu. Hapana, ni nchi nzima. Kwa hiyo mahali popote pale unaposikia jambo hili, hebu lichukue katika uzito wake, hebu chukua katika namna yake. Kwa hiyo ndio maana tumetenga. Kwa hiyo asubuhi tutakuwa tunaenda katika yale maombi. Yale maombi yanakuhusu wewe ambaye una mzigo na maombi haya. Kila mshirika tunakualika, mshirika wa TAG tunakualika, na mtu yote ambaye unasikia mzigo kwa ajili ya maombi haya. Na nani nikwambie, Mungu atafanya kitu kikubwa kwa ajili yako. Njoo tuombe pamoja. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu, atakutendea mambo makubwa. Tunataka tumtake Bwana na nguvu zake. Tunataka tuone nguvu za Mungu zikilitembelea kanisa lake, na tunaamini kabisa Mungu atafanya kitu. Mungu atakwenda kutenda mambo makubwa. Historia inakwenda kuandikwa tena kwa namna ya ajabu, kwa sababu Mungu anafanya jambo jipya. Kuna jambo linakwenda kutokea. Mungu hawezi kuweka jambo hili ndani ya mbeba maono askofu wetu mkuu Barnabas Mtokambali likapita tu. Hapana, ninauona mzigo ulio ndani yake. Huu mzigo ulio ndani yake sio mdogo, na mzigo huu pia akauweka katika halmashauri kuu. Halmashauri kuu ikashusha kwa kwetu huku chini mpaka kwa wachungaji, mpaka kanisa mahali pamoja. Nataka nikwambie, miaka 13 hii ya moto wa uamsho, kuna kitu kikubwa kinakwenda kutokea. Hebu njoo tuombe pamoja, tuombe kwa pamoja, na Mungu akatusikie kwa pamoja, na tukatamke hili jambo kwa pamoja kwamba uamsho ni lazima utokee, na tutamtaka Bwana na nguvu zake, na Bwana atatenda mambo makubwa kabisa kabisa, na ninaamini hivyo. Ndugu zangu wapendwa, hili jambo sio la kupuuza. Hili jambo ni jambo muhimu na ni jambo la pekee sana. Nikualike katika makambi haya. Makambi haya ni ya pekee. Naamini kabisa Mungu anakwenda kututendea, anakwenda kudhihirika, anakwenda kutufanyia mambo makubwa sana, na kanisa letu Mungu anakwenda kulipeleka hatua nyingine tena. Waombaji, huu ni wakati wako. Mungu ametupa chombo hiki. Hiki ni chombo Mungu ametupa. Hebu sasa inuka. Inuka wewe pamoja na huyo ndugu yako, mwalike yeyote yule ambaye alikuwa anajisikia kwamba anatamani kila wakati kuwa katika hali ya uombaji. Sasa Mungu ametukumbuka na kichombo. Mwambie sasa huu ni wakati wetu. Twende kambini wote tukaombe kwa pamoja, na tutakapokuwa tunaomba Mungu wetu atatuonekania huko huko. Na hata ile saa ya jioni katika kile kipindi cha maombi na maombezi ya magonjwa sugu, ya matatizo sugu, ya mambo yote yale, nataka nikwambie Mungu anakwenda kututendea makubwa, na tutamuona Bwana katika mambo yote, katika jina la Yesu. Na sasa nikwambie, wawezeshaji wetu wako tayari, hivyo wameshajipanga, wengine wanaanza safari kuelekea kila jimbo. Na sisi pia viongozi wa kitaifa tutakuwa katika majimbo yote kuyazungukia nchi nzima, kuja kuhakikisha kwamba kazi hii inafanyika vile vile kama Mungu alivyokusudia ili lifanyike. Kwa hiyo nikukaribishe sana, nikukaribishe sana sana sana. Mungu akubariki